Nipo katikati mwa bahari nikiwa ndani ya jahazi lililosheheni idadi ya watu wengi sana, lakini kila mmoja nikijaribu kumvutia taswira na gundua ya kwamba ni mwanafamilia wa soka. Mara ghafla usingizi unanipitia, safari ikiwa inaendelea kuelekea visiwa vya karafuu Zanzibar. Kufumba na kufumbua, tayari jahazi limetia nanga, abiria wanashuka. Hapa ndipo nikajisemea kwamba hakika huku ndipo alipozaliwa Feisal Zanzibar Finest, ambaye kwa sasa anasumbua vichwa vya vigogo pale Jangwani. Kijana hodari, fundi wa kusakata kabumbu. Hafla nasikia kelele kutoka katika viwanja vya Amani mjini Zanzibar vikiimba jina lake. Nauliza, ni jina gani hili lililopewa thamani ya kipaumbele katika soka? Kwa nini aimbwe na kwa nini atajwe? Wakazi wa Forodhani wakanijibu, huyo ni mwamba na tumaini la wanajangwani katika kufikia kilele cha nchi ya ahadi. Haikutosha, wananchi wa Dr. Mwinyi wakanieleza tena kuwa huyo ndiyo askari kiongozi katika vita ile mabadiliko pale Yanga. Mengi yamesemwa na jina hili litaendelea kusikika katika vinywa vya Watanzania, na sababu ya yote haya ni matajiri wa Azam FC kule Chamazi. Nami nikakumbuka babu yangu aliwahi kuniambia kwamba kila kitu ni pesa, lakini pesa sio kila kitu. Mwisho wa hadithi hii ni mwanzo wa hadithi mpya, ushindi pale Chamazi. Lakini niwakumbushe ya kwamba mkimwona Feisal mpeni hadithi za kina Ajibu na hekaya za kina Frank Domayo, alafu mwambieni akumbuke ya kuwa ni bora 50 nzima kuliko 100 mbovu. Mkimwona mwambieni hivyo.